Asante na karibu tena katika chaneli yako pendwa ya Bongo Choice Online, na kama bado hujasubscribe, subscribe chini ya video hii ili uendelee kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Siku ya leo msanii Diamond ameamua kuongelea tukio ambalo lilitokea pale nchini Kenya kuhusiana na Furaha City Festival ambayo hakuperform na wala hakupanda kabisa kwenye stage. Hivyo basi mashabiki wakaendelea kubaki na maswali mengi na kujiuliza ni sababu ipi ambayo ilisababisha msanii Diamond hakupanda kabisa kwenye stage, kwa sababu yamekuwa ni maneno mengi sana yanaongelewa kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na sakata hilo. Lakini Diamond siku ya leo ameamua kuwaondoa mashabiki zake hofu, lakini pia kuongea ukweli wote ni sababu ipi iliyompelekea yeye kushindwa kupanda kwenye stage na kuperform, kwa sababu watu wengi sana walilipia tiketi za Furaha City Festival pale Kenya kwa sababu tu msanii Diamond alikuwa anatakiwa aperform katika hiyo show. Na msanii Diamond amedai kuwa yeye ni moja kati ya wasanii ambao wanaiwakilisha Afrika yote kwa ujumla, kwa sababu tayari ni msanii mkubwa, lakini pia mziki wake umefika mbali zaidi tofauti na wenzetu wa Kenya. Sasa Diamond amedai kuwa alifika siku ya tarehe 6 Kenya, lakini pia siku ya tarehe 7 ambayo ilikuwa ndo siku rasmi ya show ambayo alitakiwa kuperform, alifika kama kawaida kwenye location, lakini pia anadai kuwa alikuwepo kwenye gari na hakukaa baki on the stage kama watu wengine ambavyo wanasema. Na tulishuhudia Eric Omondi alidai kuwa msanii Diamond alipewa VVIP stage, yani hakukaa kwenye stage ambayo stage hiyo walikaa wasanii wengine wa Kenya. Sasa msanii Diamond ameanika ukweli huo kuwa yeye alikuwa amekaa kwenye gari, na kitu ambacho anakipenda zaidi anapoenda kwenye show hapendi kukaa back on the stage, hivyo basi alikaa kwenye gari na kusubiri wakati wake wa kuperform. Na Diamond amedai kuwa kitu kikubwa ambacho alikuwa amekipenda sana kwa Wakenya ni kwa sababu Wakenya walionekana kumpenda sana, na hivyo basi katika hiyo show, na ndiyo maana akawa headline. Na ukiangalia ile bango ambalo bango hilo linaiwakilisha ile show, basi msanii Diamond picha yake imewekwa kwa ukubwa zaidi. Sasa Diamond amefunguka na kudai kuwa tangu wafike katika ukumbi wa hiyo show ambapo walikaa back on the stage, lakini walikuwa ndani ya magari na meneja wake Sallam SK ndiye alikuwa anashughulikia swala lake la yeye kupanda kwenye stage. Amedai kuwa kulikuwa kuna vurugu ambazo vurugu hizo hazieleweki zilikuwa ni vurugu za nini. Kumbe kulikuwa kuna wasanii ambao wanagombania kupanda kwenye stage na wengine wakiwa wanazuia wasanii wake au wasanii wa Kitanzania kupanda kwenye stage. Diamond amedai kuwa kipindi Zuchu alitakiwa kupanda stejini kuimba, kuna msanii huyu Willy Paul alikuwa akimzuia Zuchu kupanda kwenye stage na wala sio yeye. Sasa Diamond kitu ambacho kimemshangaza ni kwa nini anaongelewa sana kwenye mitandao ya kijamii kuwa yeye ndiye aliyezuiliwa kupanda kwenye stage na huyo msanii ambaye ni Willy Paul. Lakini Diamond amedai kuwa Willy Paul amekuwa moja kati ya msanii ambaye alikuwa muda mrefu sana anatafuta attention yake, na mara kwa mara ameshaona video zake nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii akimtukana, ili mradi tu atafute attention ya Diamond au atafute namna ambavyo Diamond atakasirika na kumjibu, apate tu kiki, ili mradi mziki wake uweze kufika mbali zaidi. Sasa Diamond ameamua kuanika ukweli wote kuwa sababu kubwa ambayo imemsababisha yeye asiperform kwenye stage basi ilikuwa ni management haijajipanga vizuri, lakini pia yule organizer au mwandaaji wa shughuli nzima ya Furaha City Festival alikuwa hajaweka sawa mambo yake, kwa sababu kulikuwa kuna vurugu nyingi sana, na hivyo ikapelekea meneja wake ambaye ni Sallam SK kushindwa kabisa kumruhusu msanii Diamond kushuka na kwenda kuperform kwenye stage. Yani sababu kubwa ilikuwa ndiyo hiyo, kulikuwa kuna vurugu ambazo hazieleweki ambazo zikapelekea msanii Diamond kuendelea kusalia kwenye gari na kushindwa kabisa kutoka na kwenda kuperform moja kwa moja. Lakini Diamond Amedai kuwa msanii ambaye anatafuta kiki huyo ambaye anajitokeza kwenye mitandao ya kijamii ambaye ni Willy Paul, na anatumia jina lake tu ili mradi tu mziki wake uweze kufika mbali, kwa sababu anadai yeye ni msanii mkubwa. Hivyo basi Willy Paul alikuwa anatafuta attention yake kwa muda mrefu sana, na ndiyo maana alikuwa akimzuia Zuchu akidhani kuwa msanii Diamond atakapomuona akiwa anamzuia msanii wake wa Wasafi kupanda kwenye stage, labda Diamond angeshuka kwenye gari na kumfuata. Yani alikuwa anatafuta attention kubwa ya msanii Diamond, lakini Diamond alikuwa mjanja na kuamua kuendelea kusalia kwenye gari lake kusubiri kauli ya meneja wake ambaye ni Sallam SK. Lakini kiasi cha pesa ambayo Diamond alilipwa katika ile show basi ni ametaja ni dola 150,000, ambayo kwa pesa za Kitanzania ni milioni 400 na milioni 5. Sasa hizo ni pesa nyingi sana ambazo Diamond amedai kuwa tayari alikuwa amekwisha lipwa, na hivyo mwandaaji wa Furaha City Festival ndiye mtu ambaye alikwamisha shughuli ile kwa sababu vurugu zilikuwa zikiendelea, na Sallam SK ambaye ni meneja wa Diamond hakuweza kabisa kumruhusu msanii wake kuelekea katika hiyo show kwa sababu vurugu zilikuwa zikiendelea kuwa nyingi, lakini pia vurugu zingine zilikuwa zikimsogelea kabisa karibu na gari lake ambalo alikuwa amepaki. Hivyo basi akashindwa kabisa kufanya hiyo show. Na hiyo video ambayo Diamond amejirekodi na kuiachia kwenye mitandao ya kijamii, amedai kuwa iwafikie mashabiki zake wote ambao wengine walilipia ticket kwa ajili tu ya kuona uwepo wake katika ile show, lakini pia wengine walikuwa wakitamani sana msanii Diamond angepanda kwenye stage kwa sababu Kenya ni watu ambao wana mapenzi ya dhati sana kwa wasanii wa Kitanzania. Tumeshuhudia show ambayo Zuchu pamoja na Rayvanny wameifanya, basi ni mapokezi mazuri sana ambayo watu wa Kenya basi wanawaonesha wasanii wa Kitanzania. Lakini Diamond ameongelea pia swala kubwa na kudai kuwa wasanii wa Tanzania wanapendwa sana Kenya, na ndiyo maana inapelekea wasanii wa Kenya wanakuwa na wivu sana endapo wasanii wa Kitanzania wataalikwa katika shughuli yoyote ya huko nchini Kenya. Hivyo basi hiyo ni video fupi ambayo Diamond alijirekodi kwenye ukurasa wake wa Instagram na kudai kuwa iwafikie mashabiki zake wote, lakini pia kuondoa utata kwenye mitandao ya kijamii. Ni sababu ipi iliyompelekea au iliyomsababisha mpaka akashindwa kuperform siku ya tarehe 7 kwenye Furaha City Festival. Lakini huyu msanii ambaye alikuwa akitafuta kiki, msanii Diamond ni kama vile amempuuza na kumdharau kwa sababu amedai atakapoendelea kumuongelea basi ataendelea kupata views wengi, lakini pia kumsababisha akapata manufaa zaidi katika mziki wake, kwa sababu lengo lake litakuwa tayari limetimia. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification.